Kwa siku ya leo tunasema zaidi, yani katika upande wa nyota ya punda leo itakopo vipi mpaka nyota ya samaki. Kwa hiyo tukiangalia na nyota ya punda kwa siku ya leo tunasema mtu huyu kawaida, yani ndani ya siku ya leo atakopo ni mtu ambaye ni mtu wa mihangaiko. Kwa hiyo katika uhangaikaji wake mtu huyu siku ya leo tutasema mtu huyu atatakiwa awe vyema na vile vile yani anatakiwa awe vyema na vile vile anatakiwa asijihusishe zaidi na mambo mabaya mabaya, kwani atakapojihusisha katika upande wa mambo mabaya huenda vile vitu ambavyo alikuwa apate siku ya leo basi vyote vikaja vikaporomoka. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya ng'ombe siku ya leo, nyota ya ng'ombe kwa siku ya leo mtu huyu tunasema anatakiwa aende kwa yule mtu ambaye alikopo labda anampenda, na vile vile atakapokutana naye wanatakiwa wapange mipango madhubuti ambayo yatamsaidia yeye kwa siku za usoni. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mapacha kwa siku ya leo, hii nyota ya mapacha tunasema mtu huyu wa nyota ya mapacha ataweza kwenda labda katika karibu na sehemu za fukwe, kama mtu ambaye yuko na fukwe au mtu ambaye yuko sehemu za bara ambako hakuna fukwe, anaweza kwenda sehemu za mto au karibu na sehemu za misitu. Lakini hicho kitu kitakumpeleka huko ni kwa ajili ya mtu fulani. Kwa hiyo hataenda tu yeye mwenyewe labda, ila ataenda kwa ajili ya kitu fulani au mtu fulani, au anaweza akatumwa au chochote kile. Na vile vile tunasema mtu huyu kwa siku ya leo atakapo yuko ni mtu ambaye yupo na baraka nyingi, kwa hiyo anatakiwa azitumie vizuri baraka hizo. Tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya kaa, nyota ya kaa kwa siku ya leo tunasema mtu huyu atakapo ni mtu ambaye hatakuwa na furaha sana, na hiyo kutokuwa na furaha ni kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatokea labda, au kaja akavihisi au havipendi. Kwa hiyo mtu huyu atakuja atakerwa, baada ya kukerwa ndipo itakuja hiyo hali. Kwa hiyo tutamshauri nini mtu mwenye nyota ya kaa? Tutamshauri atapotokea labda kitu hitilafu asikiweke ndani ya moyo wake, bali kikae tu kwa muda, baadaye kiondoke. Na tukija tukiangalia katika huu upande wa nyota ya Simba ndani ya siku ya leo, katika upande wa nyota ya Simba tunasema mtu huyu atakapo ni mtu ambaye mwenye mawazo mengi sana. Na vile vile katika upande wa mawazo yake ambayo alikuwa nayo, atashauriwa mtu huyu ajichanganye na watu. Kwa hiyo atakapojichanganya na watu, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikapungua, japo hayatoisha, lakini kuna vitu vitapungua. Na vile vile atakuja atapata kitu fulani ambacho hakukitegemea, lakini itakapo ni baada ya saa 7 hii kupita. Kwa hiyo anaweza akaja akapata kitu hicho na atafurahia nacho. Tukija tukaangalia katika upande wa nyota ya mashuke kwa siku ya leo, nyota ya mashuke kwa siku ya leo atakopo na vitu ambavyo yani vitamfanya akusanyike kwa watu na watu. Baada ya kukusanyika na kwa watu katika hivyo vitu ambavyo vinaweza vikaja vikajitokeza mbele kwake, kwa hiyo chochote ambacho kitajitokeza hataki kushangaa nacho kitu hicho. Kwa hiyo yeye anachotakiwa kufanya ni yani anatakiwa afanye, yani asiwe na nini, yani asiwe katika, yani asiwe mtu ambaye anaweza kubabaika katika hilo jambo ambalo litakuja litatokea. Na vile vile mtu huyu atatakiwa kwa siku ya leo yani apendelee kutembea at least kwa muda kadhaa kwa kutumia miguu yake. Kwa hiyo atakapotembea kwa kutumia miguu yake itakuwa bora zaidi, kwa sababu kuna hali fulani ambayo atajikuta nayo kwa siku ya leo. Kwa hiyo atakapofanya hivyo, basi hiyo hali itakuja itaondoka. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mizani, nyota ya mizani kwa siku ya leo, huyu mtu huyu atakuwa na pirika nyingi, pirika ambazo hazina, yani haziishi kiufupi. Pirika zenyewe hizo zinaweza zikamuingizia kidogo tu na wala asipate faida kubwa katika hicho kitu ambacho atakifanya kwa siku ya leo. Kwa mtu huyu wa nyota mizani tunamshauri awe makini na vile vile asipende kufuja baadhi ya mali zake, kwani anapofanya hivyo ajue kuna kesho yake. Kwa hiyo asiwe mtu ambaye anatumia tumia ovyo, yani sio vyema kwa siku ya leo. Tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya nge, hii nyota ya nge kwa siku ya leo tunasema huyu mtu atakuwa kuna kitu ambacho kitamuondoka kwake, na zaidi aidha kuna kitu ambacho kilikuwepo, kama vile mtu mgeni alikuja, lakini kwa siku ya leo huenda akaja kuondoka na yule mtu atakuwa si mwenye furaha mno tofauti na awali. Kwa hiyo atakuwa kidogo, yani pia anaweza akaongea na mgeni kwa kumwambia labda asiondoki, abaki, yani hivyo. Lakini sasa yule mgeni atakuja ataondoka. Kwa hiyo baada ya kuondoka yule mtu ambaye huyu mwenye tange atakopo ndo mtu ambaye yupo tu, lakini sio mwenye furaha sana. Kwa Kwa hiyo ili apate furaha mtu huyu, aidha wanawe au ndugu zake au baba mtu mwenye mtoto labda yupo na hivyo, alikuwa kuna mtu mgeni kaja kampenda. Kwa hiyo hapo huyu mtu atatakiwa amchukue mwanawe ampeleke sehemu ambazo tofauti na maeneo ya nyumbani, yaani kama mrandishe randishe hivi, itakuwa ni bora zaidi kwa mtu ambaye mwenye nyota ya nge kwa siku ya leo akafanya jambo kama hilo. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota mshale kwa siku ya leo, hii nyota mshale kwa siku ya leo, huyu mtu atakuwa yuko busy katika kutafuta kitu fulani, lakini atapata kutokana na hali ambayo ipo kwa siku ya leo. Na vile vile mtu huyu anashauriwa apendelee aende sehemu karibu za watoto yatima labda hivi, atoe chochote kitu ambacho alichokuwa nacho, ili tu iwe baraka kwake na iongezeke amali yake ya riziki, na vile vile ajipatie wema ambao aliotenda, ila asije akaja akautangaza wema huu ambao aliofanya, afanye tu mwenyewe mwenyewe, basi itakuwa ni bora zaidi na itapendeza zaidi kwa siku ya leo. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mbuzi, huyu mwenye nyota ya mbuzi kwa siku ya leo hatakuwa na vitu labda vibaya, ila atakuja kukutana na jambo ambalo hakulitegemea. Jambo hilo litamshangaza sana, litamtia katika upande wa mawazo, lakini hilo lisikupe shida sana. Na katika upande wako mwingine ambao wa neema, utapata neema nyingi tu kadri ya ulivyokadiriwa na Mola wako kwa siku ya leo. Kwa hiyo usiwe na mtu ambaye labda unalalamika kutokana na kitu hichi kitu hichi, la, bali ufanye tu kwa kutokana, yani bali tu, yani kitu ambacho chochote kilichotokea, usiwe mtu ambaye unalalamika, uwe na furaha tu muda wote, kwani itakuwa ni bora zaidi kwako. Tukija tukaangalia katika upande wa nyota ya ndoa, huyu mtu mwenye nyota ya ndoa kwa siku ya leo tunasema atakopo ni mtu ambaye hatakuwa na mambo mengi sana, bali tu atakuja atashiriki katika kitu ambacho yeye mwenyewe aidha aliitwa au mwenyewe tu alikwenda. Kwa hiyo baada ya hapo huyu mtu kwa siku ya leo huenda akaja akatengeneza safari ambazo sio za rasmi, yani sio za muhimu sana. Kwa hiyo huyu mtu akija kutengeneza safari hizo ambazo sio za muhimu, anaweza akatoka sehemu moja akataka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitakuja atavitengeneza huyo mtu. Kwa hiyo baada ya kuvitengeneza vitu hivyo, je, hatima yake itakuwa nini? Hatima yake atakuwa na baadhi ya vitu ambavyo vinakaa sawa, lakini vile vile atatumia kitu ambacho, yani atatumia pesa ambazo alikuwa nazo, na hii itamsababishia kwa siku ya leo mpaka ikafikia jioni akawa na upungufu mkubwa wa mali yake. Tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya samaki, nyota ya samaki kwa siku ya leo tunasema mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye anajiamini sana katika kufanya jambo. Kwa hiyo kutokana na hiyo ambayo hali aliyokuwa nayo kwa siku ya leo, jitahidi kujiamini hivyo hivyo, kwani itakuwa ni bora zaidi kwako na vile vile itakuletea manufaa. Kwa siku ya leo tunasema zaidi, yani katika upande wa nyota ya punda leo itakopo vipi mpaka nyota ya samaki. Kwa hiyo tukiangalia na nyota ya punda kwa siku ya leo tunasema mtu huyu kawaida, yani ndani ya siku ya leo atakopo ni mtu ambaye ni mtu wa mihangaiko. Kwa hiyo katika uhangaikaji wake mtu huyu siku ya leo tutasema mtu huyu atatakiwa awe vyema na vile vile yani anatakiwa awe vyema na vile vile anatakiwa asijihusishe zaidi na mambo mabaya mabaya, kwani atakapojihusisha katika upande wa mambo mabaya huenda vile vitu ambavyo alikuwa apate siku ya leo basi vyote vikaja vikaporomoka. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya ng'ombe siku ya leo, nyota ya ng'ombe kwa siku ya leo mtu huyu tunasema anatakiwa aende kwa yule mtu ambaye alikopo labda anampenda, na vile vile atakapokutana naye wanatakiwa wapange mipango madhubuti ambayo yatamsaidia yeye kwa siku za usoni. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mapacha kwa siku ya leo.